Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia na kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Jathia. Suratul Jathia ni sura ambayo inajulikana sana hasa kwa wale wasomaji Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana watu wasome Qur'an, na mimi ndio maana nikaona nitoe faida sura baada ya sura mpaka pale tutakapomaliza Qur'an al-Karim. Baada ya kumaliza Qur'an al-Karim, mbele kuna mambo mengi na mambo mazuri ambayo yatakuja katika dini yetu ya Uislamu. Leo tupo katika Suratul Jathia. Suratul Jathia, tumsikilize Mtume Muhammad anatuambiaje kupitia hii Suratul Jathia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Jathia, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Jathia, basi sutirat auratahu, atastiriwa uchi wake, wasakkana rawahu inda alhisabu, na ule woga wake utatulizana siku ya Kiyama atakapokuwa anahesabiwa. Ukiisoma Suratul Jathia, basi kama ulikuwa na matamanio mabaya hasa kwa wanawake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na kukustiri, hutokuwa na tamaa ya kuzini. Na pia wasakkana rawahu, Allah atatuliza ule woga wako siku ya Kiyama kupitia Suratul Ahzab. Woga Allah atakutoa siku ya Kiyama, siku ya hesabu. Na kama ulikuwa na matamanio mabaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na matamanio hayo. Wa anhu, na kutoka kwake vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha wa amsakaha indahu au allaqaha alayhi au shariba ma'uha amina min kulli namamin wa lam yaktabuhu ahadan. Mtume anasema, na mtu yoyote atakaiandika hii Suratul Jathia kwenye karatasi, kisha akaitia kwenye maji karatasi ile, kisha maji yale akanywa mtu yule, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha na matatizo ya kusengenya, na Allah atamwepusha na kuweweseka wakati wa usiku. Walam yaktabuhu ahadan, na wala mtu huyo hatokuja kumsengenya mtu yoyote atakapokuwa kafanya hivi. Hii ukiandika na ukakaa nayo au maji yake ukayanywa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na kusengenya na watu, na atakuepusha na mtu kuwa na mwenye kuweweseka wakati wa usiku. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa in uliqat ala tifli awwal wiladatuhu kana mahfudha min kulli makruhi. Na sura hii utakapoiandika kwenye karatasi kisha ukamfunga nayo mtoto mdogo baada ya kuzaliwa tu, ukamfunga nayo mkononi, basi Mtume anasema kana inda Allahi mahfudha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi mtoto huyo min kulli makruhu, na kila kitu chenye kukera, kitu cha karaha. Mtoto huyo hatopatwa na mambo ya karaha wala hatopatwa na mambo yenye kukera. Kupitia Suratul Jathia ukifanya hivi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanao atamjalia mambo hayo yote. Hii ndio fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratul Jathia. Tukutane katika sura nyingine zinazokuja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze khairi na atupe faida na atubariki wewe na mimi sote kwa pamoja, ili hizi darasa tupate kuzitoa. Usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.